Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maoni tofauti tofauti ya zuka baada ya baraza la wawakilishi la bunge Marekani kupiga kura kumfungulia mashtaka Rais Trump. Waziri mkuu wa zamani wa Algeria aapishwa kuwa rais wa nchi hiyo leo. Na tumaini umekuwa na siku tulivu. Jina langu ni Mary Mgawe. Karibu kutoka Washington DC upate habari mbalimbali kutoka pembe yote ulimwenguni. Duniani Leo hivi leo tunaanza na taarifa za hapa Marekani, ambapo saa chache baada ya baraza la wawakilishi la bunge la Marekani kupiga kura kumfungulia mashtaka kumwondoa madarakani Jumatano, Rais Donald Trump alijibu kwa hasira katika mkutano wa kisiasa. Katika tukio la kihistoria, wabunge wa chama cha Democratic kwa karibu sauti moja wamemfungulia rais mashtaka mawili ya kutumia vibaya madaraka yake kuhusiana na kadhia ya Ukraine na kuzuia mkondo wa sheria za bunge kufanya kazi. Wabunge wote wa chama cha Republican walipiga kura kupinga mashtaka hayo. Abdu Shakur Abud anatuarifu juu ya tukio hilo la kihistoria.
On this vote, the yeas are 230, the nays are 197.
Hii ni mara ya kwanza katika historia ya Marekani kwa rais kufunguliwa mashtaka akiwa katika muhula wake wa kwanza, na Trump anakuwa pia rais wa tatu kufunguliwa mashtaka baada ya Andrew Jackson na Bill Clinton.
Present is 1. Article 1 is adopted.
Wakati wabunge walipokuwa wanajadili kumfungulia mashtaka na kupiga kura, Rais Donald Trump alikuwa anahutubia wafuasi wake sugu 7,000 katika mji wa Battle Creek, jimbo la Michigan, ambako kuna ushindani mkubwa kati ya chama cha Republican na Democratic.
House will be in order. The chair.
Katika hotuba yake hiyo ndefu kabisa ya kampeni iliyodumu karibu saa 2, Trump alizungumza kwa hasira, ucheshi na kukaidi vilevile matokeo, akisema ni njama ya Democrat ya kutaka kumwondoa madarakani.
It doesn't really feel like we're being impeached, do you?
Hatuhisi kama tumefunguliwa mashtaka. Nchi inaendelea vizuri kuliko wakati mwingine wowote, ila hatujafanya kosa lolote, na tuna uungaji mkono mkubwa kwa kuwa chama cha Republican kiko imara kuliko wakati mwingine wowote ule.
Hivi sasa mashtaka hayo yanabidi kufikishwa mbele ya baraza la Senate ambako kesi itafunguliwa kuhusiana na mashtaka ambayo yanaweza kumsababisha kuondolewa madarakani. Lakini katika tukio ambalo halikutazamiwa, spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi akizungumza na waandishi wa habari baada ya kumfungulia mashtaka alisema huenda akachelewesha kupeleka mashtaka hayo kwenye baraza la Senate.
Right now, the president impeached. So we will make our decision as to when we're going to what they're doing on the Senate side, but that's the decision that we will make jointly.
Sisi tutachukua uamuzi wetu juu ya lini tutapeleka mashtaka. Baada ya kuona kile wanachofanya upande wa Senate, tutachukua uamuzi wa pamoja.
Wachambuzi wanasema msimamo huu wa spika unatokana na matamshi ya viongozi wa Marepublican katika Senate kwamba wataharakisha kesi na hawataruhusu mashahidi kuweko. Hata ikiwa kutakuwepo na kesi ya haki, wachambuzi wanasema haiaminiki wa Republican watapiga kura kumwondoa rais mashuhuri mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu. Wamarekani wengi wanaounga mkono kufunguliwa mashtaka rais wanaeleza kuridhika na uamuzi wa jana. Bo Sanders wa San Francisco, asiyependelea upande wote, anasema ameridhika.
Shifting and the moral ground is shifting. Yeah, I'm really happy that the Democrats decided to make a statement and impeach Trump and not let him get away with all the things he's been doing.
Nimefurahi sana kwamba Wademokrats wameamua kuchukua msimamo thabiti na kumfungulia mashtaka Trump na kuto kumwacha hivi hivi na mambo yote aliyokuwa anafanya ambayo hayakubaliki.
I think there's a danger of people being desensitized and the norm.
Wa Republican ambao wanalidhibiti baraza la Senate wameungana kabisa nyuma ya Trump na haimkiniki watapiga kura kumwondoa. Wademokrat watahitaji maseneta 20 wa chama cha Republican kuungana nao kuweza kumwondoa, kwani kunahitajika maseneta 67 kuweza kumwondoa rais. Kesi hivi sasa inatazamiwa kuanza wakati wowote mwakani baada ya Pelosi kuamua cha kufanya.
Especially as the chairman recognized our freshman leaders.
Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
But I don't consider it a fair trial. This
Shukran Abud kwa taarifa hiyo, na bila shaka tutasubiri kuona mwelekeo wa kesi unaendaje. Kwingineko, waziri mkuu wa zamani wa Algeria Abdelkader Tebboune ameapishwa leo Alhamisi kama rais mpya wa Algeria baada ya kushinda uchaguzi wa wiki iliyopita ambao ulipingwa vikali na waandamanaji. Tebboune alishinda kwa asilimia 58 ya kura, lakini uchaguzi ulisusiwa na waandamanaji ambao kwa takriban miezi 10 wamekuwa wakidai mageuzi ya kisiasa. Maandamano hayo yalimpelekea kiongozi wa zamani wa muda mrefu Abdelaziz Bouteflika kuachia madaraka mwezi Aprili mwaka huu.
Tebboune katika kampeni yake alitoa wito kwa waandamanaji kusitisha maandamano akidai kutokomeza ufisadi. Wachambuzi wa mambo wanasema sasa ana wajibu wa kutekeleza matakwa ya waandamanaji. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 74 anaonekana kuwa mshirika wa karibu wa mkuu wa majeshi Ahmed Gaid Salah ambaye amekuwa akiongoza taifa hilo la Afrika Kaskazini tangu Bouteflika alipoondoka madarakani. Yeye pamoja na viongozi wengine wa juu walishiriki katika sherehe za kuapishwa kwa rais mpya sambamba na wagombea wengine walioshindwa na Tebboune. Na serikali ya Ufaransa na wawakilishi wa jumuiya za wafanyakazi wameanzisha mashauriano Jumatano kutanzua mvutano dhidi ya mfumo mpya wa malipo ya uzeeni ambayo amesababisha maandamano makubwa katika mitaa huko Paris. Kwa maombi ya Rais Emmanuel Macron, Waziri Mkuu Edouard Philippe alianza mazungumzo na viongozi wa jumuiya za wafanyakazi na makubaliano kutoka mrengo wa kushoto wa jumuiya hizo yanaonekana vigumu kufikiwa. Kiongozi wa jumuiya Philippe Martinez amesema baada ya mazungumzo kumekuwa na tofauti kubwa katika pande zote. Mshirika wa karibu wa Macron amesema rais yuko tayari kufanya marekebisho ya mfumo mpya, lakini hawezi kuachana nao kabisa. Maandamano makubwa yalizorotesha kabisa usafiri na biashara yameingia siku ya 14 jana Jumatano. Waandamanaji wa Hong Kong wamekusanyika nje ya majengo ya ujumbe wa kidiplomasia wakisihi serikali za kigeni kufuata mfano wa Marekani kupitisha mswada wa haki za binadamu, kutoa shinikizo kwa Beijing na kuunga mkono kampeni zinazopenda demokrasia. Mwezi uliopita, Rais wa Marekani Donald Trump alitia saini azimio linalotaka Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani kupitisha angalau mara moja kwa mwaka kwamba Hong Kong ipate uhuru kutoka Beijing ili kushawishi masharti ya kibiashara ya Marekani. Takriban watu 1,000, wengi wakiwa wamevalia nguo nyeusi na kuficha nyuso, walitembea katika njia inayoelekea katika ubalozi wa Australia, Uingereza, Umoja wa Ulaya, Marekani, Japan na Canada kwa ajili ya kupeleka maombi yao. Maandamano ya kupinga serikali yameharibu uchumi wa eneo hilo takriban miezi 6, huku mvutano na hasira vikizuka dhidi ya China kwa madai kuwa inataka kupokonya uhuru ulioahidiwa na mkoloni Mwingereza wakati iliporejeshwa kwa China mwaka 1997. Beijing imeshutumu ghasia hizo kuhamasishwa na viongozi wa kigeni na kusema kuwa majaribio ya kuingilia utawala wa China kuongoza eneo hilo yanashindwa kwa nguvu.
Malkia Elizabeth wa Pili amefungua rasmi kikao kipya cha bunge la Uingereza leo Alhamisi kwa hotuba aliyotoa maelezo ya kwanza ya kina juu ya mipango ya waziri mkuu Boris Johnson akiwa na wingi wa bunge katika baraza hilo. Chama cha Conservative cha Johnson kilishinda wingi wa viti 80 katika bunge la viti 650 katika uchaguzi wa wiki iliyopita, wakiingia na ahadi ya kumaliza swala la Uingereza kujitoa Umoja wa Ulaya maarufu kama Brexit ifikapo Januari 31 na ahadi pana ya kumaliza miaka kadhaa ya serikali kubana matumizi. Sasa Johnson inambidi kubadili ahadi zake za uchaguzi kuwa za uhalisia wa kisiasa. Hotuba ya Malkia ambayo inaandikwa na serikali na kusomwa naye katika bunge inatarajiwa kuwa na miswada darzeni kadhaa ambayo serikali inatarajia kupitisha katika mwaka ujao. Rais wa Lebanon Michel Aoun alifanya mazungumzo yaliyosubiriwa kwa muda mrefu na wabunge leo kujadiliana kumtangaza waziri mkuu mpya katikati ya mzozo unaoongezeka haraka wa kisiasa na kiuchumi. Mkutano huu unafanyika baada ya miezi miwili ya maandamano ya nchi nzima ambayo imetikisa nchi hiyo. Mazungumzo hayo yamekuja baada ya waziri mkuu wa muda Saad Hariri kuondoa jina lake kwenye uteuzi kutokana na pande zote kushindwa kukubaliana kumuunga mkono. Waandamanaji mitaani tayari waliokataa uteuzi wake wakisema wanataka sura mpya kuongoza Lebanon, moja ya nchi zilizo na madeni makubwa ulimwenguni. Watu wanne walijeruhiwa Jumatano usiku nje ya maeneo ya maduka mjini San Antonio, Texas, kwa mujibu wa maafisa. Idara ya polisi ya San Antonio inasema katika taarifa yao kwamba polisi wake waliitikia wito muda wa saa 2 usiku kwenye eneo la maduka la South Park na kukuta watu wanne wamepigwa risasi. Wawili kati yao walikimbizwa hospitali wakiwa na majeraha makubwa ya kuweka maisha yao hatarini, na wengine wawili walikuwa na majeraha madogo yasiyotishia maisha yao. Polisi wanasema risasi hizo zilipigwa nje ya eneo la maduka hayo na hatua ya kumsaka mshambuliaji hakuhitajika katika eneo hilo kwa wakati huo. Polisi wanasema mashahidi wameeleza kwamba Washukiwa watatu waliopiga risasi hizo watu hao walikimbia kutoka katika eneo la tukio na gari nyeusi aina ya Dodge Charger. Na rais wa Russia Vladimir Putin anasema mambo yanayosababisha mabadiliko ya hali ya hewa duniani bado hayajulikani na ni ngumu kuyatabiri. Akizungumza katika mkutano wake wa mwisho wa mwaka Alhamisi, amesema ni vigumu sana kama sio kutowezekana kabisa kuonyesha jinsi gani binadamu anaathiri hali ya hewa. Putin pia alikataa kwamba Russia ni miongoni mwa nchi ambazo zinachangia kwa kiasi kikubwa sana katika utoaji wa gesi ya kaboni.
Ulikuwa unatizama mfululizo wa habari mbalimbali za dunia kutoka chumba chetu cha habari. Na taarifa nyingine zinaeleza kuwa polisi huko India inawashikilia zaidi ya waandamanaji 100 katika miji kadhaa leo baada ya kukiuka marufuku ya kuacha maandamano ambayo maafisa wa usalama wanaamini kuwa yangezuia ghasia za kupinga sheria mpya ya uraia ambayo wapinzani wanasema inatishia demokrasia ya India. Dazani za maandamano yalitakiwa kufanyika katika maeneo mengi huko India, wakati wapinzani wanaongeza nguvu kupinga sheria mpya kabisa ambayo haiwahusu Waislamu. Sheria hiyo imezusha hasira kwa wengi kwa kile ambacho wanasema serikali inajaribu kuifanya India kuwa karibu zaidi na Hindu. Mwanahistoria Ramchandra Guha ni miongoni mwa wale waliokamatwa huko Bangalore, mji mkuu wa jimbo la Karnataka. Sheria hiyo mpya inawahusu Wahindu, Wakristo na makundi mengine madogo madogo walioko India kinyume cha sheria, lakini wanaweza kuzusha tafrani kwa Waislamu walio wengi kutoka Bangladesh, Pakistan na vilevile Afghanistan. Nako nchini Sudan Kusini, tangu mwaka 2004 Umoja wa Mataifa umeharibu zaidi ya vilipuzi milioni 1, ikiwa ni pamoja na mabomu ya kutegwa ardhini na mabomu mengine yaliyosambaa kote nchini humo kutokana na miongo kadhaa ya vita vya ukombozi. Idara ya Umoja wa Mataifa inayoshughulika na mabomu inasema kuwa mabomu hayo hayajalipuka ni tishio kwa wakulima na wanavijiji, lakini wanatarajia kuondoa vilipuzi vilivyobaki ndani ya muda wa miaka 6. Hadija Riami anaisoma ripoti kamili ya Sheila Pone kutoka Sudan Kusini.
Palamina Elei na rafiki yake Mary Moyoyo Joseph walikuwa wakikusanya majani karibu na kijiji chao mwaka mmoja uliopita ili kuwezeka kwenye paa la nyumba yao.
أنا ما أعرف قالي فعلا في حاجة تاني
Sikuwa na wazo kwamba kuna kitu huko.
بس أنا جا طلع في حاجة كوري وكوري زي ده يا أنا زمان أنا وقعت أنا جاي مرات أنا جاي لقو بيجا.
Ninachokumbuka ni sauti ya mbali kama dim, na kitu kilichofuata nakumbuka. Nilikuwa chini nikiwa na maumivu makubwa.
Mary Joseph ni moja zaidi ya watu 3,500 nchini Sudan Kusini ambao wamepoteza viungo vyao au wamejeruhiwa na mabomu ya kutegwa ardhini ambayo yalikuwa hayajalipuka tangu kutegwa miaka 15 iliyopita na karibu watu 1400 wameuawa. UNMAS hivi sasa imepunguza tishio la vilipuzi mpaka kiwango cha kilomita za mraba 27 kote ardhini nchini Sudan Kusini.
The minimum metal mines have minimum metal in them, which means we have to investigate every single piece of metal that we clear in the ground.
Kiwango cha chini cha mabomu kiko huko, ikimaanisha tunachunguza kila kipande cha bati ambacho tunakitoa kutoka ardhini.
So it's slow process. The average deminer clears 20 square meters in a day.
Kwa hiyo ni utaratibu wa polepole. Kiwango cha wastani cha vipande vya bati vya mabomu yaliyoondolewa ni mita za mraba 20 kwa siku.
That's an area of 4 meters by 5 meters in a day. That's an area of 4 meters by 5 meters.
Eneo hilo ni sawa na mita 5, si kubwa sana kuliko ukubwa wa chumba kimoja.
Not much bigger than a single room.
Licha ya changamoto, UNMAS inatarajia kusafisha mabomu yote ya kutegwa ardhini, vilipuzi na uwanja wa mapambano ndani ya miaka 6 ifikapo mwaka 2026. Hata hivyo, mwenyekiti wa idara ya taifa ya mabomu ya kutegwa ardhini nchini Sudan Kusini anasema kufanikisha hilo, wanavijiji wanahitaji kuwa sehemu ya timu inayotafuta mabomu yoyote yanayoshukiwa kuwa yapo ardhini.
The mine action business is not only for those who are working.
Kazi ya kuondoa mabomu ya kutegwa ardhini sio tu kwa wale ambao wanafanya kazi hiyo, ni jukumu la pamoja kwa raia wote.
It's a collective responsibility for the
Raia wanatakiwa kuripoti wanachokiona.
UNMAS imetahadharisha au kuharibu mabomu ya kutegwa ardhini, ikiwa na maana kuwa itapunguza waathirika kutokana na matokeo ya mzozo huu wa kutisha. Khadija Riami, VOA, Washington.
Hii ni Duniani Leo kutoka VOA Swahili, Washington DC. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya tangazo hili na tukiwa na habari nyingine kemkem za kiulimwengu.
Barabara kabisa. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili, Washington DC. Jimbo maarufu la Australia, New South Wales, limetangaza hali ya dharura kwa siku 7 kuanzia leo, wakati hali mbaya ya moto inazidi katika takriban misitu 100. Karibu wafanyakazi 2,000 wa zimamoto walipambana kuzima moto huo ambao nusu nzima bado haujadhibitiwa, huku Marekani na Canada wakisaidia katika jeshi la ulinzi la Australia. Dharura ya mwisho ilidumu kwa siku 7 katikati ya mwezi Novemba kufuatia moto mkubwa uliozuka New South Wales tangu mwaka 2013 ulipotokea moto mwingine. Katikati mwa Sydney kulishuhudiwa kiwango cha joto cha Celsius 39 degree na takriban ekari milioni 3 ya ardhi zimechoma moto katika miezi michache iliyopita na watu 6 wamepoteza maisha huku zaidi ya nyumba 800 zikiwa zimeharibiwa vibaya. Kamishna wa shirika la zimamoto la South Wales amesema baadhi ya wafanyakazi wake wamepoteza nyumba zao pia kufuatia moto huo mkubwa. Uwindaji haramu na ulanguzi wa bidhaa za wanyamapori ni miongoni mwa uhalifu unaotishia kuangamiza wanyamapori kote duniani. Kufuatia hilo, mashirika ya uhifadhi wa wanyama Afrika yanakumbatia utumizi wa teknolojia za kisasa kukamata wahalifu. Mwandishi wa VOA Mombasa, Amina Chombo, alitembelea kituo cha mbwa wanaotumiwa katika vita vya ulanguzi wa pembe za tembo na bidhaa nyingine za wanyamapori. Tutizame taarifa yake.
Utumizi wa mbwa maalum katika vita dhidi ya uwindaji haramu unaolenga wanyamapori unazoa umaarufu barani Afrika. Kulingana na shirika la Africa Wildlife Foundation, ufanisi wake unadhihirika kutokana na ongezeko la vituo vya mbwa. Nchini Kenya, shirika la uhifadhi wa wanyamapori KWS kwa ushirikiano na shirika lile la Africa Wildlife Foundation wana vituo 6 vya mbwa wa kunasa wawindaji haramu. Mbwa hao waliopokea mafunzo ya hali ya juu ni wa aina ya jamii ya Dutch Shepherd, Black German Shepherd na Belgian Malinois Shepherd. Kwa mujibu wa KWS, mafunzo ya mbwa hao hugharimu kati ya dola 30,000 hadi 50,000 za Marekani kwa kila mbwa. Kituo hiki cha Mombasa kina takriban maafisa 6 waliopata mafunzo maalum kusimamia mbwa hawa. Hapa maafisa wanaonyesha namna mbwa hawa wanavyonusa pembe na meno ya wanyamapori. Na hata mabegi haya yakibadilishwa bado wanatambua bidhaa hizo. Mbwa hao wana uwezo wa kutambua bidhaa haramu mara 400 zaidi ya uwezo wa binadamu.
Inakuwa ni vigumu sana kudetect mahali ambapo hizi uhalifu hufanyika. Kwa mfano katika sehemu za mipaka, mahali ambapo goods zinapitishwa sana. So inakuwa ni vigumu sana kubaini ikiwa vitu hivi vinapita katika sehemu hizi. Kwa hiyo teknolojia ama kutumia kama wale wanyama ambao ni mbwa ambao wamekuwa trained kutuwezesha sisi kama binadamu hatuna uwezo wa kunusa kwa mfano.
Mbali na kunasa bidhaa za wanyamapori kwenye mbuga za wanyama na viwanja vya ndege, pia mbwa hao wanatumika kunasa bidhaa hizo hizo kwenye makasha yanayosafirishwa bandarini Mombasa. Operesheni inafahamika kama Rasco. Hapa hewa huvutwa kutoka kwa kasha linaloshukiwa, kisha mbwa hunusa hewa hiyo kubaini ikiwa kuna pembe za ndovu, meno ya faru au bidhaa zingine kutoka kwa wanyamapori. Kwa mujibu wa ripoti za WWF, bandari ya Mombasa inatumiwa sana kwenye biashara haramu ya pembe za ndovu. Ripoti moja imedokeza kuwa zaidi ya kilo 18,000 za pembe za ndovu zilinaswa katika bandari ya Mombasa kati ya mwaka 2009 hadi 2014. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Mamilioni ya watu wanakwenda katika jiji la New York kutafuta maisha bora, na jiji limekuwa linahifadhi taarifa kwa uangalifu kuhusu maisha yao. Idara ya hifadhi ya rekodi ya jiji hilo ina picha na video, hati za kusafiria na picha za majengo na vyeti vya kuzaliwa vya watu maarufu. Anna Nelson ametutayarishia taarifa hii inayosimuliwa hapa na Patrick Nduwimana.
Mamilioni ya watu wanavutiwa na hali ya maisha ya New York, uzuri wake na fursa ambazo hutolewa na eneo hilo la kipekee. Na mji pia unahakikisha unahifadhi nyaraka muhimu katika idara yake ya rekodi na maelezo. Ndani ya kisanduku hiki kikubwa cha zamani, Ni taarifa za mwanzo kabisa za jiji la New York za vyeti vya uraia uliotolewa hapo kwa watu wa jinsia zote, utaifa na rangi.
A number of Jewish residents who applied to be burghers. They were denied and were told to petition if they didn't believe that.
Idadi ya wakazi wa Kiyahudi ambao waliomba walikataliwa na waliambiwa wakate rufaa kama hawakuamini majibu waliopewa.
Idara ya rekodi iliundwa miongo minne iliyopita, lakini wakati huu ilithibitisha kuwa moja ya aina yake. Hakuna mji mwingine Marekani ulio na kitu kama hicho. Katika chumba chenye giza, mambo kadhaa yamerekodiwa. Kuna zaidi ya picha milioni 5 ambazo zinakwenda katika kipindi ambacho ramani za Google hazikuwepo. Idara ya fedha ilichukua picha ya kila jengo la kodi katika mji huo. Kutoka kwenye picha ya majengo ya mji wa New York, meya wa zamani Ed Koch akiwa katika subway na hata ndani ya nyumba ya msanii Andy Warhol. Ina picha kubwa ya majumuisho ya matukio mbalimbali ya uhalifu New York. Mabadilishano ya barua baina ya wamea, vyeti vya kuzaliwa, makaratasi ya kibiashara, kesi zinazohusiana na watu waliopoteza maisha wakati wa Septemba 11, hata matukio ya ajabu yanayoitwa miili ikiwa safarini. Rekodi hizi za idara ya afya ziliwekwa miaka 160 iliyopita wakati zilipohitajika kufuatilia usafirishaji wa miili wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe kupambana na magonjwa katika mji. Eneo hili lina vitu vingi vinavyoelezea New York kuliko mtu anavyoweza kufanya.
April 24th, 1865.
Aprili 24 mwaka 1985, jina la mtu aliyekufa ni Lincoln Abraham, umri wa miaka 56 na miezi miwili. Mahali alipofia ni Washington DC. Mstari huu unasema sababu ya kifo ni kupigwa risasi. Hapa haikumaanisha ni nani mtu huyo alikuwa, mwanajeshi au rais aliyeorodheshwa jina lake hapa.
Idara ya rekodi na taarifa ya New York iko wazi kwa umma. Yeyote anaweza kuingia na kujionea mwenyewe ni kiasi gani, na wakati huo huo ni kiasi gani kidogo mji umebadilika katika miongo iliyopita.
People are people. Things haven't changed.
Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Asante sana Patrick Nduwimana. Sifa za watu wanaofanya kazi ya kushona iwe nguo au viatu mara nyingi huwa na dosari. Haya yote yakitokana na fundi kutotimiza ahadi zake kama alivyokubaliana na mteja. Msimu huu watu wanaoelekea mashambani kwa sherehe za Krismasi wengi hupenda kuonekana watanashati na nadhifu, lakini mara nyingi mikwaruzo baina yao na wateja hufanya wateja kukimbia. Hubbah Abdi ana taarifa zaidi.
This can be here ama it will be too much.
Mvutano baina ya fundi na wateja mara nyingi huonekana mwezi huu tunapoelekea katika sikukuu za Krismasi. Cecilia Okoth anajikaza ili kumaliza nguo zilizoagizwa na wateja kabla ya wakati kuyoyoma.
Nimefunga kuchukua orders because I know the pressure. Nimekuwa nikilala hapa. I have my helper here. Yeye anafanya tatu zake, anashonanga tatu asubuhi, then anaweza, and then from saa 9, because hatuna workforce, hii workforce venye inatakikana, tuko na machines mbili pekee, so inabidi ningoje aende ndio mi niendelee kushona.
Kinyume na miaka ya nyuma, fashoni za nguo za kitenge ndizo zinaagizwa sana, hasa watu wanapoelekea mashambani kujumuika na familia.
Good thing with December ni tumepata profit, faida, but unajua hiyo faida ikuji tu hivi, you have to work extra hard.
Hata hivyo, Cecilia anasema mara nyingi mkwaruzano baina ya fundi na wateja, hasa dakika za lala salama, huwa ni wakati, kwani nguo zilizoagizwa ni nyingi na fundi wengi hujipata wakishona haraka.
Juu tumeshona haraka, unapata umeshona kitu iko smart venye ilikuwa the before. Unajua ile time na tuko busy, tuna make sure tumedeliver kitu safi, unaelewa? Lakini sasa juu tunafanya kazi kwa haraka, unapata uzi ndio hiyo unashona tu bora umalize. Juu client akikuja atataka kuona hiyo nguo, lakini atasema hii nguo ikai smart kama ikai vizuri kama ile siku ingine. Yeye haelewi ni lazima tu meet deadline ya kushona nguo sita.
Kwanza kampuni yangu inajiita Demise.
Dukani kwa Mohamed Kandira hali ni sawia, wako mbioni kuhakikisha begi zilizoagizwa na wateja zimekamilika.
Demise House of Designs.
Hata hivyo, anasema mara nyingi kuna changamoto kama vile umeme kupotea hata siku mbili, lakini kwa mteja bidhaa zifike kwa wakati.
Ni kama hii seti poa. Sasa hii Disemba unapata makampuni mingi zimeanza kufunga. Maybe ulikuwa umeitishwa kitu uende ukose. So nisikia hapo hivyo utaweza kosana na mteja na mteja hataki ku understand hiyo. Yeye anataka kupata kitu yake.
Huu ndio wakati wa kudumisha uhusiano wa fundi na wateja, kwani iwapo mteja atakosa bidhaa alizoagiza kwa wakati, basi mteja huhama mwakani. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shona shona.
Wimbo wa Mariah Carey wa All I Want for Christmas Is You umepanda hadi nafasi ya kwanza kwenye orodha ya Billboard Hot 100 miaka 25 baada ya kutolewa. Miaka 25 baadaye bado watu wengi wanaupiga wimbo huu wakati wa Christmas. Hilo ni moja ya masuala anayosimulia Harrison Kamau kwenye burudani hivi leo, siku chache tu kabla ya sikukuu ya Christmas.
Kwamba wimbo huo unaongoza kwenye orodha wiki hii na kumweka Carey kwenye nafasi ya kwanza kwa mara 19 tangu alipoanza kuimba. Kundi lililo mbele yake Mariah Carey ni lile la Beatles pekee ambalo limewahi kushika nafasi ya kwanza kwa mara 20 kwenye orodha ya Hot 100. Kila msimu wa Krismasi unapokaribia, All I Need for Christmas Is You hupanda sana kwenye orodha. Mfano, mwaka uliopita ulishikilia nafasi ya tatu pamoja na kuongoza kwenye streaming ya siku moja kupitia mtandao wa Spotify. Wimbo huo ni kutoka albamu ya Carey ya mwaka wa 1994 wa Merry Christmas, ambayo sasa hivi inashikilia nafasi ya kwanza kwa Billboard kwenye kitengo cha album za R&B.
It's a different story because it's every year at Christmas played, and for me it's a fresh version.
Filamu 10 za kimataifa zikiwemo zile kutoka Korea Kusini na Uhispania, vilevile Senegal ni miongoni ya zilizochaguliwa kushiriki kwenye shindano la tuzo za Academy mwakani. Miongoni mwa movie hizo ni ile ya Bong Joon-ho ya Paradise, ile ya Pedro Almodovar ya Pain and Glory, pamoja na ile ya Atlantics iliyotengenezwa na director maarufu kutoka Senegal, Mati Diop. Iwapo Parasite au Atlantics zitachaguliwa, basi zitakuwa za kwanza kutoka Senegal na Korea Kusini mtawalia. Na hatimaye tamasha la filamu la Juba limefanyika Sudan Kusini siku chache tu zilizopita, ambako wakimbizi walikuwa miongoni mwa wadau wenye tasnia ya filamu waliosherehekea kazi zao licha ya changamoto za kiusalama zinazoendelea kushuhudiwa nchini humo. Tamasha hilo huenda lisiwe na mambwembwe sawa na mengine barani Afrika, lakini kufanyika Juba ni kama ndoto iliyotimika kwa mtengeneza filamu kutoka Sudan Kusini, Chatiem Matiop.
Yeah, actually this is our first time here in South Sudan to win an award. And in the future we expect to do more to spread the message of peace, love and unity to the people of South Sudan, to make our country a better place.
Nawatakieni kila la heri katika maandalizi ya sikukuu ya Christmas wiki ijayo. Naitwa Mary Mgawe, tuonane kesho katika Duniani Leo.